Kwa sababu kidogo nimejaliwa kuona kwa macho. Jambo la kwanza, tangu ninapopanda kwenye ngazi naangalia laser, naangalia landing, naangalia kwa 150 na kwenda mpaka kwenye 30 or 300. Napokanyaga na height yake. Naangalia structural members kuanzia kwenye pad, kwenye beam, kwenye column, naangalia mpaka kwenye jamvi kama ni two way or one way, na namna mzigo wako unavyoshuka chini. Nimekatalia kwamba nisipande juu. Naweza nikakuangalizia mpaka aggregate yako ilikuwaje kutoka kwenye 325 20 up to 15. Ndio maana nimefupisha. Naweza nikakuangalizia tiles nikakwambia hizo umezinunua wapi. Ndio maana nimeanza kuzichallenge tu kidogo kwamba kwa uzuri wa nyumba hii, kwa nini mmeenda Goodwill huko kutafuta nini? Mngekwenda hata maeneo mengineyo, lakini tunahamasisha viwanda vyetu vya ndani pia sio mbaya. Na ikiangalia naweza nikakwambia square meter na tiles zilizotumika na nika quantify na bei. Na QS akaja akazungumza jambo hilo. Nikienda juu naweza nikakuangalia gypsum board iliyotumika kama ni Double Elephant ya Tanzania, Gyproc ya Thailand au Double Elephant ya Thailand, BBG mpaka unga wake uliotumika na nika quantify. Naweza nikakwambia bimu yoyote inatakiwa iwaje kwa hii ghorofa moja minimum iwe angalau milimita 16 kwenye kupanda kwake, ili mzigo unaposhuka mwisho wa siku kuja kwenye settlement, basi jengo liweze kuwa vizuri. Likiwa na urefu angalau not less than 30 meters, naweza nikakwambia angalau lisikose hata expansion joint, ili linapokuja kutuama, linapokuja kukaa vizuri, basi lisiweze kuleta hiyo mitikisiko. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema tu kwa haraka haraka kwamba ninyi mainjinia na kila kitu, likiwa jengo changa mtalia sana. Naweza nikakwambia tofali iliyotumika isiwe na chini ya ubora wake kadhaa, 4.8 and above. Hata tukienda kwenye material test yake tunaangalia, hata kwenye nondo vile vile. Kwa mimi kwa jicho tu nikiangalia najua kabisa hapa kuna jambo fulani. Lakini itoshe kwa leo kwamba jengo leo ni zuri sana, mjipigieni makofi. Kwa hiyo tukitaka kujua gharama za jengo hili kama ambavyo hapa amesema ni karibu milioni 590 ndio zimekwisha tumika kutoka kwenye hizi kazi za awali mpaka kuja kwenye kazi nyingine. Nikisoma hata mwanzo tu kama mlitumia hata geotechnical survey, kama mlitumia, naweza pia nikakwambia pale chini kulikuwaje kabla hujaja hapa juu vizuri kwenye first, kwenye ground floor hapa chini. Kwa hiyo nikianza kueleza hapo majengo mengine, mkinipeleka mjipange, kwa sababu mna injinia mwenzenu ambaye naweza nikawaangalizia vizuri sana ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo jambo la muhimu, mkuu wa wilaya, ni kushukuru mstahiki meya, mkurugenzi na wote watumishi, lakini tujue kwamba hizi ni fedha za umma, ni fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lazima tuhakikishe tunazitumia vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ni fedheha kwa kiongozi wa aina ya mkurugenzi kwenda kupangapanga nyumba wakati tunaweza kuwa na nyumba nzuri kama hii na akakaa kwa utulivu. Kwa hiyo ni waase kwamba malizieni jengo hili vizuri ili mkurugenzi aweze kuhamia kwa haraka na aanze kukaa kwa haraka, tena ikiwezekana hata kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa awe tayari amekwisha hamia hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema haya, asanteni sana, tuendelee.